Sanamu, si mwanadamu adanganye. Ahadi zake zote kweli na amina, nimemwona. Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza, anavyokuita.
Kwa jina naitwa Derrick, nafurahi kwa siku ya leo, Mungu amenisaidia kupata kipaimara. Mwenyezi Mungu anilinde. Nawashukuru wazazi wangu kwa kunianzisha mafundisho na kunipa ushirikiano katika mafundisho yangu na kuniwezesha hata kunileta leo kupokea kipaimara. Na Mungu awabariki. Sherehe sijui sasa hapo. Nakaribisha rafiki zangu wote wenye sherehe na wageni waalikwa na ndugu zangu wote.
Huzuiwi na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri, katika wewe hakuna mlima wa kuniangusha.
Nampongeza rafiki yangu kwa kupata kipaimara siku ya leo. Mungu amsaidie akue katika imani.
Naitwa Mama Derrick. Nina furaha sana, mtoto wangu amepata kipaimara. Namshukuru Mungu. Pia nadhani shughuli itadamshi sana, maana kila kitu kimekaa sawa. Namwomba Mungu kila jambo liende sawa, bila kumsahau cameraman. Naona vitu vyote vinatoka sawa. Siku ya leo ni furaha kwangu, nafurahi sana. Ya kumwambia mtoto wangu aishike sana, mkumbuke Mungu, bila kusahau elimu yake, na asisahau kwenda kanisani, kwa sababu ndio kipindi shetani anaweza kamuingilia na kumsahau Mungu wake. Kwa hiyo namsihi, nampa nasaha, na pia mdhamini wake amemsihi sana asisahau kwenda kanisani. Kamati yangu naifagilia sana, bila kusahau ile kamati B, wamenipa mkono mkubwa, shangwe za kutosha, mpaka kudamshi huku kote kwa ajili ya kamati yangu, naifurahia sana.
Mama yako alinusurika kufa wakati unazaliwa wewe baba.
Tukaenda naye mpaka kwake, shauri moyo kwa nyumba za Aha, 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 aha. Hapo sasa. Haya, tunatoka sasa. Studio mnatoa sasa. Twende studio watoe sasa kamati.